Michuano ile ya Ulaya ukitofautisha na sisi, lakini nafikiri tuna kikosi kizuri sasa hivi ambacho kinaweza kupambana na timu yoyote na kinaweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani grupu ni gumu, lakini hakuna jinsi, lazima tukapambane. Timu ya taifa kanitoa Belgium kanirudisha Tanzania. Mimi nafikiri timu ya taifa ni ya kila Mtanzania na kila mchezaji ambaye anakuwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo haiwezekani ukawa na kikosi cha miaka 10 cha wachezaji hao hao tu. Kwa hiyo inapotokea mchezaji amefanya vizuri, maanake anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na imani kwamba watatusaidia kwa sababu wote ambao wamejumuishwa ni wachezaji ambao wako kwenye viwango vizuri kwa wakati huu. Kwa hiyo
Klabu ya Hispania inakuhitaji mpaka sasa, taarifa hizo zikoje?
nafikiri dirisha la usajili limeshafungwa, kwa hiyo hata tukizungumza sasa hivi itakuwa haina maana yoyote. Labda tusubiri kipindi kingine cha dirisha la usajili itakapofunguliwa, tukipata nafasi ya kuonana, nafikiri itakuwa vizuri kuulizana maswali kama haya.
Hii katika dirisha lililopita, labda ni klabu zipi ambazo zilileta ofa kukuhitaji?
Kulikuwa kuna connection ya klabu nyingi naweza kusema, kwa sababu nyingi inaanzia mbili, si ndio? Lakini ya haikuwa bahati nafikiri kwa wakati huo mpaka dirisha limefungwa. Kwa hiyo tunasubiria dirisha lingine.
Ni klabu zipi ambazo zinakuhitaji?
Siwezi kuzitaja.
Ili Watanzania wazifahamu.
Kwa sababu haina faida yoyote, haina haja kwa sasa hivi kwa sababu dirisha lishafungwa.
Kwa kuwa na msimu mzuri na mwenyewe wewe kama wewe unatamani kwenda wapi baada ya kutoka KRC Genk?
Asante. Kama mimi siku zote nina mapenzi na ligi ya Uingereza.
Timu gani?
Hapana. Mimi nina mapenzi na ligi ya Uingereza tu, haitojalisha timu gani. Kwa hiyo nikifika
Lakini
inawezekana, hatuwezi jua kesho bana.
inatokea chaguzi sasa, kwa moja timu hapo Uingereza, timu gani ambayo ungependa kuwa miongoni?
Yoyote ile ambayo inacheza Premier League, sijali.
Labda Mbwana Samatta, wewe umecheza Ulaya na umekuwa na mafanikio, lakini chimbuko kubwa hapa Tanzania ndio umekutengeneza kipaji. Kwa soka la Tanzania unavyoliona kwa sasa, kwa sababu unafuatilia pia soka la Tanzania, mtazamo wako ni upi hasa ukiangalia, tumeona nyota kadhaa kina Simon Msuva na wengine kina Banda kila soka nje ya nchi, labda kwa soka la Tanzania unavyotazama kwa sasa?
Mimi nafikiri tunapoelekea ni pazuri. Tunapoelekea ni pazuri. Mimi siku zote nimekuwa nikiomba na nikipigana. Siku zote nilikuwa nikisema kwamba tunahitaji wachezaji wengi watoke Tanzania waende kucheza professional. Haijalishi ni wapi umeenda kucheza professional, lakini unapotoka katika ligi ya Tanzania kwenda kucheza professional kwenye ligi ambazo tuseme zimeendelea zaidi ya Tanzania, kuna kitu kingine tofauti unaenda kujifunza. Kwa sababu unapokuwa bado katika ligi ya nyumbani unaweza kuwa unabadilishiwa makocha, wanakuja kutoka sehemu tofauti, lakini vitu ambavyo unaenda kukutana navyo katika ligi vinakuwa havina utofauti mkubwa. Kwa hiyo ombi langu na mawazo yangu siku zote, kitu ambacho nilikuwa napenda ni wachezaji wengi kutoka kwenda kucheza professional, na ni kitu ambacho sasa hivi nafikiri kinatokea. Tunaona wachezaji wengine wanaenda kucheza professional. Kwa hiyo nadhani tunapiga hatua nzuri. Tukipata wachezaji wengine zaidi ambao wataenda kucheza professional, nafikiri itafika kipindi tutakuwa pazuri, tutakuwa pazuri.